Waryaka mpani niwithanna ala nakenje lusuku miwaakhula.
Mkalimani, fafanua hapo anachoongea.
Ndo anasema aliingia ndani kufunga, wakamwita, akafungua mlango,
Khinu mphwanyaka va neemenle va.
ndo akamkuta kijana hapo amesimama. Ndio useme.
Vano omphwanyelaka neemenle nanonkutta nunu vano mi okhuma waka kihoowira wira uwe na mpani?
Alivyotoka ndani akamuuliza wewe nani?
Nkeera mii munkhala vayi mi kinkhala wa Nesiwo wa Mangi.
Akamuuliza unakaa wapi? Akasema mimi nakaa kwa Mangi.
Basi oyo khiwilyawe uyu otulu noonu wahinincuwelelaka owira okirihaco ottokho nkaathawa.
Akaja kisogoni, akanshika kisogo, akanshika mdomo, ndo akantoa ndonya hiyo akakimbia. Nilipigiwa simu, nilikuwepo kisimani, wakanipigia simu wakaniambia mamako huku wamemfungulisha na vijana wamenyang'anya ndonya. Mimi nikatoka kule nikaja hapa, kweli nikakuta mama yangu wamenyang'anya ile ndonya. Nikamuuliza, kwani mama ulifunguaje? Akasema walinifungulisha, waliniita bibi, bibi. Mimi nikatoka nje. Nilivyotoka nje, mmoja huyu alisimama na ukuta, mmoja huyu ndo akazunguka nyuma huko. Alivyozunguka nyuma, namuuliza huyu wa nyuma, ndo anakuja huyu kuja kunishika kinywani huku. Alivyonishika kinywani ndo akankaba kinywani huku, akamchukua ndonya ile, akaichukua akakimbia naye mwenyewe, akagumia, jamani mwizi huyo, mwizi huyo, jamani shikeni mwizi huyo. Kipindi hicho anakimbia na yeye kumkimbilia yule kijana hakumpata. Ndonya hiyo familia yao hiyo waliambiwa hivi, kama msipotoboa ndonya mtapotea. Kwa hiyo hii hapo ndio mila yetu, mkitoboa ndonya hii alama ya nyumbani kwenu. Nti wanatengeneza, wanapotengeneza ndio wanapewa hao, wanavaa walivyotobolewa. Yaani hapa panaanza kuwa kidonda, panaivaiva ndio panatokea kidonda, ndio wanatengeneza mti ule. Wanavyotengeneza ule mti ndio wakapewa hawa, wekeni, ndio wakawekea.
Ilikuwa usiku wa saa 3 kwanza, saa 3, saa 3:30. Nimeshaingia ndani, nimejitandikia, ndo nasikia bi mkubwa anaita, "Mwizi, mwizi." Mwizi wapi? Ila siku yenyewe nilikuwa na homa homa. Basi mimi nikaamua kutoka nje. Nilipotoka nje, nasikia anaendelea kugumia. Mimi nikamwambia, kwani wewe bi mkubwa una mwizi yuko wapi? Asema ameingilia njia hii, akawa ananyosha njia hii huku na yeye yupo na tochi. Mimi nimefika mpaka hapo, yeye aliponisikia mimi nasema akarudi. Nikamwambia, kwani wameiba nini? Akasema wamenikotopola ndonya ile hapa. Maana anasema kimakua sasa. Wamechukua ndonya hiyo. Mie nikasema sasa nisisikie swali peke yangu, ngoja niwaite majirani wangu. Nikawaita majirani, bahati nzuri akaja huyu bibi na mama mwingine, na huyu wa kuchukua ndonya huyu ndo anakuja. Mara amefika, cha kwanza nani hapa kumulika mulika tochi. Nikamuuliza, wewe unamulika tochi inakuwaje? Hasi amesema amemwiba ndonya. Nikamwambia, wewe umejuaje kusema amemwiba ndonya? Kama ndonya umechukua basi nirudishie wewe, ya nini ndonya hiyo? Wewe ujue hiyo ina nani? Kama umetumwa hiyo haiendi kufanya kazi yoyote. Basi akawa ametoka hapa na sisi tumemwagana. Mimi kwa sababu nilikuwa na homa nikaenda kulala. Asubuhi nimeamka nikawa nimesikia tu wamepeleka habari kwa mwenyekiti, ndio ilivyokawa.
Ndonya kwa mabibi kama hawa imekuwa ni kiungo kinachounganisha kati ya mwili na hiyo ndonya hiyo, hata kama japo umekuwa mti, lakini kitu unachokaa nacho mwilini kama hivyo inakuwa kiungo. Mwili na mti huo vimekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kwake kimoja, na ndio maana inatafutwa ile kwa ajili ya watu washirikina kufanyia mambo yao wanayoyajua wenyewe. Kwa hiyo kukaa naye kule binadamu mwilini kama kiungo namna hiyo, kwa washirikina kuna namna zao ambao wanaamua kuutumia kwenye ushirikina wao, wakafaliwa na mambo mengi, yani kwamba ukipata ndonya utakuwa na magari, ukipata ndonya utakuwa tajiri, sijui ukipata ndonya wewe sijui hivi na hivi. Kwa hiyo mambo mengi tu, na ndio maana inafikia hatua ya kuonekana mabibi kama namna hiyo wa ndonya hawa vijana wanawazukia namna hiyo kusema nipate ndonya hii mimi niwe na gari.
Nipate ndonya hii mimi niwe tajiri.
Hii taarifa sikuwa na lolote lile kipindi kilichopita, lakini jana tu kuna mtu amekuja akanistua hivi, nikasema du, mbona ni mtihani. Basi wakati tunaongea na jamaa wa Simaujata, ikabidi hamna namna ya kufanya, mimi ni kuwapelekea taarifa direct kama ambavyo wajumbe wala Simaujata wamepeleka kwao. Mpaka inafikia hivi ambavyo naongea, maana yake walikuja wakafanya hili zoezi, sijafahamu kiundani, lakini baada ya kupokea sikuwa na uwezo wote wa kufanya isipokuwa kupeleka ushirikiano kati ya wale na sisi mpaka tumefikia kwenye hatua hizi hao kwenda kituoni. Kwa kweli hivyo ndivyo ambavyo mimi nafahamu.